Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025. Tupo katikati ya ziara yetu ambayo tulianza tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025. Ziara hii inaenda mpaka tarehe 27 mwezi wa pili, ambayo ina kauli mbiu inasema achia geto hamia hosteli. Sasa nani achie geto? Ni wanafunzi ambao wamepanga mitaani badala ya kuishi kwenye shule zenye hosteli. Na hii ziara itaenda mpaka tarehe 27. Baada ya tarehe 27 tunaanza na ile operation sasa kwa wanafunzi ambao hawajapokea na kutii maelekezo ya serikali ya wilaya, sambamba na wazazi ambao wameshindwa kusaidiana na wanafunzi wao au watoto wao kuwatoa geto mtaani kuwaleta hostel. Sasa tarehe 1 ya mwezi wa 3 itakuwa ni operation kubwa sana. Tutapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kwa wazazi ambao wamekiuka maelekezo ya serikali. Kwa nini watoto wakae mtaani wakati serikali imejenga shule, imejenga na hosteli? Lengo kubwa la serikali ni kuondoa zero na kuondoa division 4 wilaya ya Kisarawe. Wanafunzi wanaishi mageto, hawasomi, usiku wanaenda madisko, wanaenda kucheza ngoma, wengine wanaishi na wanaume, wengine wanaenda kucheza vigodoro. Sasa hilo sio kusudio la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika vikao vyetu na wazazi wakasema magodoro bei kubwa, godoro moja shilingi 50,000 mpaka 45,000, sijui gharama. Tukasema haina shida. Tukamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kama mnavyojua kwamba miongoni mwa vipaumbele vya serikali yake ya awamu ya 6 ameamua kumkomboa mtoto wa maskini, mtoto wa mwananchi ambaye maisha yake ya chini, kumpatia elimu bure. Mheshimiwa Rais ametuletea magodoro ya kutosha kama mnavyoona kwamba tuna hii inaitwaje, kenta nini, fuso. Tuna fuso mbili hapa zimejaa magodoro na bado kuna fuso nyingine tatu. Mheshimiwa Rais amesema Magoti, idadi ya magodoro yoyote yanayohitajika nitatoa, ili mradi watoto wangu walale sehemu nzuri, wasome. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameamua kuleta magodoro ya kutosha kiasi hiki, alafu wewe unamkatalia mwanao aendelee kuishi akiwa ameolewa, anaishi na wanaume, anafanya vitendo vya ajabu, anatuletea zero kwenye wilaya, hatuko tayari. Na sisi tunataka kwamba haya magodoro yalete impact kwa wanafunzi wetu pamoja na wazazi wafurahie ufaulu wa watoto wetu. Naomba nitoe wito tena kwa wazazi, kwa walezi na kwa walimu kuhakikisha kwamba mnafanya follow up ya haraka kabla ya tarehe 27 wanafunzi wote wa form 4 na form 2 wahamie hostel. Nikuombe sana afisa elimu pamoja na walimu wako wakuu, kila mwanafunzi mwenye uhitaji wa godoro mpatie bure. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wapewe bure kabisa haya magodoro kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yao ya moko, mitihani ya ujirani mwema na mtihani wa taifa. Na huu ni mwendelezo. Tutaenda awamu ya kwanza hii, achia geto hamia hosteli. Tutaenda awamu ya pili itakuja Kisarawe kutokomeza 0 na kuondoa 4.